Tuendelee tu kumshukuru Mungu kwa makuu anayotutendea, na Mungu atusimamie kwenye kanisa lake hili, atupatie nguvu. Mama Mariamu, kutipendo nilichoka chaona mtu wale wa mama wakati tena abo bana kwa kupata mama basatu no mama kwa kwa mama manao babo acha.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame, tusimame. Mimi pamoja na Mungu. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Mahali nimefika, nimeona huru tena, na sasa ninasema wewe ni Bwana.
Ndio maana neno lako linasema pale akili zetu zinapoishia sisi wanadamu, ndipo za kwako zinaanzia. Ndio maana tunasema matendo yako makuu yanavunja mafumbo fahamu zetu. Pokea sifa Bwana. Yesu
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi hawajafurahia siku ya leo? Nani hana furaha kati yetu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sauti yangu sio nzuri sana, lakini acha twende hivyo. Tufungue Biblia zetu kwenye kitabu cha Kutoka, Exodus, Kutoka 34 na mstari ule wa 10. Kutoka 34 mstari ule wa 10. Ni Exodus 34 verse 10 kwa wale Waingereza. Ninasoma katika jina la Yesu. Akasema, tazama nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote, wala katika taifa lolote, na watu wote ambao unakaa kati yao wataona kazi ya Bwana, kwa maana ni neno la kutisha ni kutendalo. Amen.
Amen.
Nataka leo tujifunze neno moja ambalo linasema ahadi za Mungu. Wale wanaoandika andika, ahadi za Mungu lazima zitimie. Ahadi za Mungu lazima zitimie. Hilo ndilo neno la leo. Tumesoma kwenye kitabu cha Kutoka, kitabu ambacho kimeandikwa na mtumishi Musa, kimeandikwa akiwa pale jangwani. Na ukisoma kitabu hiki cha Kutoka utaipata historia nzima ya ukombozi ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaona umo ndani kuna historia ya Musa, ya kuzaliwa kwa Musa, kukimbia kwake kutoka nyumba ya ufalme, Kurudi kwake na mpaka alivyoanza process za kuwakomboa wana wa Israeli. Sasa kwenye hii sura ya 34 Mungu anaongelea na Musa. Ukirudi kwenye ule mstari wa kwanza kabisa kwenye ile sura ya 34, Mungu alikuwa amekutana na Musa, anamwambia kwa habari ya zile amri kuu. Anamwambia kwenye ule mstari wa kwanza, anamwambia nenda sasa ukachonge mbao mbili kwa mawe, ili nikaweze tena kuandika upya zile amri ambazo ulizivunja. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kwa hiyo Mungu alikuwa tayari ameshatoa amri. Musa yuko mlimani, anapewa amri, anaziandika kwenye zile mbao za kwanza. Alivyokuja tu anachungulia hivi, akawakuta wana wa Israeli tayari wameshachonga ndama, wanaabudu ndama, wanaabudu miungu. Na Musa alikuwa ni mtu wa hasira nyingi sana. Unajua hawa watu wanakuwa na asili ya kigugumizi, nafsi zao huwa zinafunga mapema sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi mama yangu alikuwa na kigugumizi sana. Wakati nazaliwa nakumbuka alikuwa akikutuma jambo kama hivyo hao watoto wetu wanavyofanya, unaweza ukamtuma jambo na mara mbili na mara tatu hajasimama. Yaani mama yangu akikuambia kitu safari ya kwanza, kama hukusimama kwa safari ya kwanza, kitakachofuata kama ni kiatu, ni kiatu ndo kitakusukuma uende sasa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu alikuwa hawezi kuongea sana. Kwa hiyo akianza kuongea sasa, kitakachokukuta utajua mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo na Musa alikuwa hivyo. Musa alikuwa na kigugumizi. Na ndio maana ukisoma zile sura za kwanza, alipokutana na Mungu anamwambia Mungu, nitawezaje kusimama mbele ya Farao na mimi sijui kuongea? Alikuwa anaguguma. Lakini Mungu akamwandalia Haruni akamwambia, una ndugu yako Haruni atasema badala yako. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na hapa Mungu ameshampa zile amri kumi. Lakini alipokuja akawakuta Israeli wameshachonga ndama, wanaiabudu ile ndama, akapatwa na hasira, akazimwaga chini zile amri, yale mawe au zile mbao zikavunjika. Lakini kwa sababu ilikuwa lazima, Mungu alikuwa ameshaahidi kwamba atatoa amri kwa wana wa Israeli, ilimlazimu tena Mungu kumpandisha milimani Musa ili kwamba akutane naye. Alafu akamwambia sasa, chonga mawe mawili ili niweze sasa kuandika mwenyewe. Na hizo ndizo amri alizoshuka nazo mpaka wakavuka nazo kuingia nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimesema ahadi za Mungu lazima zitimie. Kwa hiyo kwenye huo mstari sasa ambao tumeusoma, Mungu anafanya agano na wana wa Israeli. Anamwambia Musa, nimefanya agano kwa sababu agano nitakalolifanya litakuwa ni agano la miujiza. Watu wataona miujiza ikitendeka ambayo haijawahi kutokea. Kwa tafsiri ya ubinadamu, watu wangejiuliza, sasa anasema atafanya miujiza ambayo haijawahi kutokea. Mbona kule Misri alishafanya moja? Hiyo ambayo haijawahi kutokea itakuwa ni nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini walipoendelea na safari wana wa Israeli, wakafika mahali wakakuta kuna mto mkubwa sana, bahari ya Shamu.
Imewazuia. Upande mwingine kuna jangwa, upande mwingine kuna bahari, upande mwingine kuna milima, na nyuma yao kuna jeshi la Farao ambalo lilikuwa sasa linawafuatilia. Wakaanza kushuhudia muujiza wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameshafanya ile mingine ya maji, wamewapa maji, wamesha kula nini? Wamesha kula nyama kutoka mbinguni. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo walishuhudia miujiza kwa sababu Mungu aliahidi. Walishuhudia miujiza ikifanyika mingi sana. Hebu fikiria watu mnafika mahali alafu mnakuta kuna bahari, kama vile tulivyokuwa tunakimbia vita, watu walikuwa wanakuja. Ninakumbuka siku moja ilikuwa 97. Siku moja tuko asubuhi, tumetoka manyumbani tumeenda ziwani. Ile asubuhi asubuhi tu tukasikia silaha zimeanza kupigwa kule juu. Kukaja kundi la watu wanakuja wanakimbia, wanasema Wanyarwanda wamekuja, wameshaingia mjini pale kwetu Mbogo. Nakwambia watu wa kuweza kuogelea walianza kuogelea. Eti mtu anataka kuvuka kwenda Burundi anaogelea. Wengine tukapanda kwenye mitumo tukaanza kupiga kasia. Tulienda kuishia pale kwetu, kuna kuwa mlima mmoja pale unakuwa majini kwenye ziwa Tanganyika, naitwa Burumba. Tukaenda tukajificha upande wa pili, mabomu yanapigwa huko. Sasa mimi nimefika pale nikakumbuka nilimwacha mama yangu nyumbani, ana mtoto mchanga, baba yangu hayupo, kipindi hicho alikuwa amesafiri yuko Uvira. Nikaanza kuwagombanisha wale ndugu zangu, nikamwambia hawa lazima tushuke tu, niende nimtafute mama yangu. Watu wameogelea, lakini sasa wana wa Israeli wamefika pale. Mungu akamwambia Musa, inyooshe fimbo yako juu ya hayo maji. Alivyoinyoosha tu kupiga tap, ziwa likapasuka. Wana wa Israeli wakavuka pakavu. Na haya yametokea ni kwa sababu Mungu alikuwa amefanya agano, aliwaahidi kwamba nitafanya miujiza. Haleluya. Kwenye maisha yetu kuna miujiza ambayo Mungu ameiahidi. Kuna mambo ambayo Mungu ameahidi. Ziko ahadi juu ya maisha yako. Lakini wakati mwingine ahadi zinachelewa kwa sababu ya wewe mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati mwingine ahadi zinaweza zikacheleweshwa na wachawi. Wakati mwingine ahadi zako zinaweza zikacheleweshwa na waganga wa kienyeji. Zinaweza zikacheleweshwa na wasoma nyota. Kuna watu wenye ujuzi wa kuisoma nyota ya mtu. Wanapoiangalia nyota yako wanasema huyu hapana. Fikiria kuna wale mamajusi waliotoka mbali sana wakaiona nyota. Alipozaliwa Yesu wakasema kuna mtu amezaliwa huko, nyota tu. Wakasema ngoja twende tukaone ni nini kilichotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaanza kuifuatilia. Kwa hiyo kuna watu ambao wana ujuzi wa kuangalia nyota ya mtu, na wakishaisoma nyota yako wanaanza kupambana nayo. Lakini kuna wengine tunachelewesha ahadi zetu sisi wenyewe. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mungu ameahidi kitu juu yako, lakini wewe unafanya mambo ndivyo sivyo. Hebu fikiria Musa, Mungu amemwahidi kwamba utawakomboa wana wa Israeli, utawapeleka nchi ya ahadi.
Kufika nchi ya ahadi. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Amen. Lakini Biblia inasema kwamba ahadi za Mungu ni lazima zifanye nini? Zitimie. Kwa sababu alikuwa amesha ahidi kwamba ni lazima atawakomboa wana wa Israeli na wataingia nchi ya Kanaani. Lakini pamoja na kwamba Musa ambaye alipokea zile ahadi hakuingia, lakini wana wa Israeli waliingia. Ahadi za Mungu lazima zitimie. Mungu anaweza akaahidi jambo juu yako, lakini wewe ukachelewesha lile jambo, lakini ahadi ya Mungu lazima itatimia tu. Wewe ukalichelewesha mpaka ukafa kabisa na ile ahadi haijatimia, lakini ahadi ya Mungu ni lazima itatimia. Inawezekana ikaja kutimia hata kwa mtoto wako. Amen. Kwa sababu ni ahadi ya Mungu, lazima itatimia. Tunachelewesha mambo wenyewe. Fikiria, siku moja nilikuwa nafuatilia mtu mmoja alikuwa anafundisha vijana. Akawaambia vijana, kuna mambo tunafanya vijana ambayo yanatufunga sisi wenyewe. Akatoa mfano, akamuona binti mmoja amevaa pete kwenye kidole. Alikuwa amevaa pete sijui kidole gani? Sijui ni hiki. Yes. Alimuona binti mmoja amevaa pete hapa. Akamuinua yule binti akamuuliza, wewe ulikuwa umeolewa, mume wako akafa, umeweza kuwa mjane? Kwa sababu pete hapa ina maana wewe umefisha, umekuwa mjane. Huyo binti alikuwa na miaka 28 kipindi kile. Miaka 28. Yule binti akamjibu akasema, hapana, mimi sijaolewa wala sina hata mchumba. Miaka 28. Sijaolewa, sina mchumba. Akamuuliza, kwa nini huna hata mchumba? Uzuri wote huu huna mchumba kwa nini? Akamwambia, mimi sijui. Vijana wanakuja, yaani akija tu, akija kunichumbia mwezi mmoja, akirudi sitamuona tena. Akamwangalia akamwambia, una matatizo wewe. Sasa akamwambia hivi, unajua tatizo lako ni nini? Unawafukuza wachumba wewe mwenyewe. Akamuuliza, kwa nini mtumishi? Akamwambia, fanya vidole vyako hivi. Akafanya hivi. Akauliza umati, mnaona nini kwenye vidole vyake? Eti tunaona pete. Mnaona pete? Mnaiona pete eti? Wanaovaa pete ni akina nani? Mtu aliyechumbiwa, mtu aliyeolewa au aliyefisha ambaye amekuwa mjane. Sasa wewe ni binti, hauna hata mchumba, vidole vyako unaweka pete ya ujana. Alafu unataka vijana waje. Eh? Bwana Yesu atusaidie sana. Akamwambia, umejifunga mwenyewe na wachumba unawafukuza wenyewe. Unajua mashetani ni viumbe wa kiroho. Kwenye pete anaweza akaingia jini akakufunga na usiolewe na mtu yeyote. Ameshaona ameweka pete pale, anaingia pale. Kila kijana anayekuona anaona sura ya mjane wa miaka 50. Wewe umeweka pete ya ujane. Alafu baadaye utaanza kulalamika, yule bibi yangu ndo ameniloga. Yule baba mdogo, au sijui yule shangazi yangu. Kumbe umejifunga mwenyewe. Hello. Mabinti wangapi mmevaa pete hapa leo? Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtoto wangu alikuwa anazoea hivyo, nikamwambia acha. Huwezi kuvaa pete wewe bado ni binti. Huwezi kuvaa. Kuna mambo mengi.
Yanafanyika kwenye ulimwengu wa roho, huwezi kuyaona, huwezi kujua. Unavaa pete eti umeshaolewa, unaiweka hapa kabisa, alafu unategemea wachumba waje, unaweka hapa pete eti wewe umeshaolewa, unatangazia watu kwamba wewe umeshaolewa, alafu unategemea wachumba waje. Wa nini sasa? Bwana Yesu atusaidie. Halo. Usifanye makosa hayo, ni makosa makubwa sana. Binti vidole vyake viko hivi, kila kijana akiona anasema napata sasa pale. Hata vijana waje, uchague yule unayemtaka, wache waje. Sasa wewe ukianza kuweka mapete